Ni katika eneo la Wote, kaunti ya Makueni, ambako kinara wa ODM Raila Odinga alikita kambi akikutana na viongozi na wakazi kutoka Ukambani. Odinga alikaribishwa na magavana watatu wa kaunti za Ukambani, Profesa Kivutha Kibwana wa Makueni, Dr. Alfred Mutua wa Machakos na Charity Ngilu wa Kitui. Akachukua fursa hiyo kuirai jamii ya Mkamba kumuunga mkono katika azma yake ya kutoa uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Hii sababu mimi nileta U-turn, utu, undugu, umoja, usawa na uzalishaji. Tunasema inawezekana, inawezekana. Utu, utu.
Aliwahakikishia wanajamii wa Mkamba kwamba awamu hii atatembea nao hadi Ikulu, akitoa shukrani kwa Wakamba kwa kusimama na yeye.
Mimi nimepata kura hapa kwa Wakamba. Hata mwaka ile 2007 nilipokuwa natembea na Kalonzo natembea, nilipata kura hapa. Baadaye tumekaa pamoja na Kalonzo 2013 na 2017 tukapata kura hapa, ambayo ilikuwa inanyesha kama mvua.
Akiwahimiza Wakenya kuungana pamoja katika Azimio la Umoja, alisema kwamba linapania kuleta umoja kwa Wakenya wote.
Hiyo ndio sababu tumeleta hii mambo ya Azimio la Umoja. Kwa sababu gani? Hatuwezi kutekeleza wajibu wetu kama taifa kama tumetengana. Ndio sababu waanzilishi wa taifa letu walikuwa na ndoto. Hiyo ndoto iko katika wimbo wetu wa taifa ambayo nasema, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, hadi iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua akionekana kuashiria kwamba huenda jamii ya Mkamba ikamuunga mkono Raila Odinga katika azma yake.
Njia ya kushikana na kushika Wakamba na kufanya kazi na Wakamba wanaotaka maendeleo ni kufanya kazi na magavana watatu. Sisi sote kama Profesa Kivutha Kibwana, Charity Ngilu na mimi Gavana Mutua tumefanya kazi kwa serikali, tumepigiwa kura. Sisi tunajua kufanya maendeleo, sisi tuko na scorecard ya kuonyeshana.
Gavana wa Kitui kwa upande wake akaonekana kumshambulia naibu wa rais Dr. William Ruto akisema kwamba Ruto amekuwa kwenye serikali kwa zaidi ya miaka 9 na ilhali hakuna maendeleo yoyote aliyofanya.
Hii project ilikuwa ya 13 billion. Yeye alikuwa anapigania na watu wake mpaka ifike 39 billion. Hapa hii project ya Thwake Dam sisi tulikuwa tumepewa 10%. 30% ya local content ingekuja Ukambani hapa. Our contractors, our professionals, our women, our young people. Hiyo pesa iko wapi? Hiyo pesa iko wapi? I can say here, hiyo ndio pesa anabeba na gunia kila siku akitembea kwa watu.
Baadaye viongozi hao walihutubia mamia ya wakazi waliokuwa wakiwasubiria katika uwanja wa magari wa Wote. Dennis Mwendwa, Undugu TV.